Moja ya video ambayo imesikitisha watu wengi na kushangaza watu wengi ni video ya mama yake mzazi na Wema Sepetu. Video ya mama yake mzazi na Wema Sepetu, video ya ngono ambayo Mange Kimambi bana ameiposti katika kurasa zake za Mange Kimambi app. Video hiyo bana inamuonyesha mama yake Wema Sepetu akifanya ya kwake bana. Unaona bana, lakini Mange Kimambi bana aliandika ujumbe ambao alikuwa anawaomba mashabiki kabla ya kuiposti video hiyo. Alianza kusema kwamba connection ya Wema, ya mama yake Wema, tushauriane. Kuna connection ya mama yake Wema. Yaani baada ya hayo maongezi alimwaga lazi kila kitu nje nje. Yaani naogopa hata kutumia maneno makali. Sasa nataka tushauriane wote. Je, connection ipostiwe au tusubiri? Huyu mama akaweka alama ya kuuliza, yani tukubaliane ili laana hii, laana isinipate peke yangu. Wote tulaanike. This is a democracy. Na maoni ya wengi ndo yatakayoshinda. This is democracy. Ameacha uhuru kabisa na kusema maoni ya wengi ndo yatakayoshinda. Na sisi tukaona sio mbaya, hebu tukusogezee video hiyo kwanza uitazame, alafu weke maoni yako ili na sisi tujue nini cha kufanya. Cheki hapo video afu kisha turejee tusome komenti na maoni ya watu wanasema nini.
Msenge mkubwa, msenge. Lakini iwe ndogo, ikiwa kubwa siwezi. Kama mzigo mzito. Shanga zilikatika, sijavaa shanga.
Baada ya kutazama video hii hapa bana, hebu tutazame wadau wengine walisema nini, waliweka komenti gani? Komenti ni nyingi nyingi nyingi, patao 913, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema usiposti. Komenti ya kwanza kabisa alikuja akasema usiposti. Lakini huyu hapa alianza kwa alama, aliweka emoji za kulia za kutosha, akaanza Mange una vituko, eti laana nisipate peke yangu, kwani nani anawatuma wajirekodi? Hakuna laana itakayokupata, wao ndo watapata laana kwa ushenzi wao, watu wazima ovyo. Kisha akamalizia na emoji za kulia. Lakini huyu hapa msimposti. Mstiri usimposti, mstiri kwa utu uzima wake bana, mstiri usimposti. Lakini huyu hapa posti, Mange posti posti ui, akaweka emoji za kulia. Si kama kuposti watoto tupate ujuzi. Mange posti ui, si kama kuposti watoto tupate ujuzi kutoka kwa watu wazima. Ni kweli ukitazama mamake Wema Sepetu umri umeenda, lakini usipoposti Mange kwa hisani yako, usimposti Mange huyu mama kwa hisani yako tu, naomba usimposti. Hii inatosha jamani, msitiri tu hapa atakuwa amejifunza. Futa mama yetu basi kimbaumbao wetu. Futa mama yetu basi kimbaumbao wetu. Lakini huyu hapa aisee, Mungu amlinde kwa Mungu huyu mama. Mungu aisee, Mungu amlinde kwani Mungu huyu mama. Lakini kumbe kwenye app watu ni wengi hivi, like 200 comment. Lakini huyu hapa alikuja akasema posti bana, mstiri maskini, lakini usiposti tu, yani huyu mama. Usiposti tu, yani huyu mama. Mange posti, posti, ni vitu vya aibu, mama zetu wamekuwaje jamani? Ni vitu vya aibu, mama zetu wamekuwaje jamani? Mama Wema wa saizi amekosa haya, nyie posti tuone kiuma chake bana. Lakini mstiri tu mama jamani, usimzalilishe mama kwa kumlipiza Wema kisasi. Mimi naona hata hii kipande ufute tu na Insta. Naona bana tuma, lakini huyu hapa mimi nitumie huku. Lakini mimi nitumie. Watu wanaweka linki za kutumiwa bana. Tuma mzigo dada.
Mama naogopa. Tuma bibi wewe, hata hao wengine unaotuma ni mama zetu pia. Tuma bibi wewe, hata hao wengine unaotuma ni mama zetu. Unyama mwingi sana. No, huyu alisema no. Tunajua Wema alikuwa manunu. Samehe hata hii futa pia ya Insta futa. Posti bwana, lakini mstiri mama please. Mstiri mama, usiposti hii tu inatosha. Umeshamzalilisha. Lakini mzigo uletwe. Mzigo uletwe. No, usimposti dada yangu, na kuomba sana. Na connection za wazee kuanzia leo hatuzitaki, hasa za wamama zetu hatuzitaki. No, usimposti. Lakini usimposti kabisa. Lakini hii klipu tu tayari umeshamzalilisha vya kutosha. So tafadhali usiendelee kumzalilisha, imetosha. Tumstiri mama na kuomba sana. Naona please don't post. Mange, usimstiri huyu mama na kuomba. Wengi wamemwomba sana Mange Kimambi, lakini wengi pia wamemwomba wamemwomba aposti, wengine wanamuomba awatumie wao kama wao. Usiposti, unaona, mstiri tafadhali. Nakosa cha kusema. Huyu alisema nakosa cha kusema, akabaki ameweka emoji za kulia sana. Unaona? Sasa laana iko wapi? Anajirekodi mwenyewe hiyo moja mbili kwanza hao wengine wanaowapostia mama zao watu pia, so kazi iendelee. Huyu anaomba kabisa kazi iendelee bana, eh? Lakini usiposti please. Lakini mbona wanatukatili baba yake? Yeye ndiye ataamua bati, hata kama ni mimi ningesema no. Lakini je, kuna mwana mama wangapi waliopostiwa na hakusema? Kosa lililofanya ni kuuliza tu, but angeposti bila kuuliza ingekuwaje? Mungu utusaidie jamani. Akaweka emoji za kulia na makasiriko ya kutosha. Ina maana kama mtoto kushuhudia haya. Akaweka, akanyosha mikono afu akaweka emoji ya love ambayo imepasuka. Usimposti mzazi huyu bana. Hata lakini huyu hapa, hata hao unawaposti ni wamama wa watu, watu wazima kabisa, tena watakuwa wanajua kisa mama Wema ndio unatuambia connection. Sijapenda. Lakini hapa hakuna cha kumstiri, kipo kiposti bana tu live, tuone live maujuzi ya wazee wetu ili tujifunze. Mama ni mama, kama mama yako na mama wa mwingine ni kwako pia. Mstiri mama, utabarikiwa. Weka mzigo. He, hakuna weka mzigo, hakuna cha laana kama kaamua kujirekodi main yupo live, anataka kujua mjini town, mlete tu. Anataka kujua mjini kuna nini, we mlete bana. Watu wameweka komenti, eh? Watu wameweka komenti sana bana. Lakini kwanza huyu mama yeye mwenyewe tu huwa hajistiri. Why usimposti? Lakini usiposti, lakini kwa uzee huu hata ukiposti ni utopolo mtupu, tuachane naye. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanaosema mstiri mama wanaonekana wengi, sababu mtu mmoja anaposti mara 20, ila sisi tunaotaka ipostiwe tunaandika mara moja tu na ndio tutashinda bila tabu kusubiri saa 10. Eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema wanaosema msiposti. Unaona bana, Damange wacha nikupende tu, eti tutalaanika wote. Damange acha nikupende tu, eti tutalaanika wote. Lakini sura, sauti ni kila kitu kimeshajulikana, so usiposti. Tuweke tuone alipotokezea Wema. Tuweke tuone alipotokezea Wema bana. Hadi hapo tayari amesha dhalilika, usiposti. Lakini huyu hapa usiposti kabisa. Lakini usiposti please, usiposti. Usiposti. Usiposti hupati tena buku. Usipoposti hupati tena buku yangu. Mbwa wewe, mbona mamama wengine huwa hauwezi kuuliza leo imekuweje?
Unauliza, hebu weka video tuone alipotokea Wema na si katai wenyewe mambo ya ujana. Usipoposti tu yapanitishia to kulipa tena bana. Unaona? Lakini mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu weka nawe komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Wewe uko pande gani? Ipostiwe au isipostiwe? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.